Mambo vipi mwana SnS, karibu tena kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala. Nipo na Ali Masubi pamoja na DJ Smart kuangalia kile ambacho kimetokea duniani. Tuanze na nchini Marekani ambapo Rais mteule Donald Trump alipokelewa kwa shangwe aliposherehekea ushindi wake wa uchaguzi katika pambano la UFC ama Ultimate Fighting Championship huko New York, Marekani, akiwa pamoja na Elon Musk na baadhi ya wateule wake wa baraza la mawaziri. Trump aliingia ukumbini huku akipokelewa kwa muziki mkubwa na shangwe kutoka kwa umati wa UFC 309 katika ukumbi wa Madison Square Garden. Alitumia muda mwingi wa usiku akiwa ameketi katika kati ya rais wa UFC Dana White na mkurugenzi mtendaji wa Tesla Elon Musk. Wateule wawili muhimu wa baraza la mawaziri wa Trump ambao ni Robert F. Kennedy Jr. na Tulsi Gabbard pamoja na Vivek Ramaswamy ambaye atakuwa kiongozi wa idara ya ufanisi wa serikali inayolenga kupunguza gharama za serikali kwa kushirikiana na Musk pia walikuwepo kwenye umati huo. Trump alimkaribisha kwa furaha mtangazaji wa podcast na msimulizi mtangazaji pia wa UFC Joe Rogan ambaye alimuidhinisha rais mteule baada ya kuonekana kwenye kipindi chake kabla ya uchaguzi. Trump aliwapungia mashabiki mkono ambao waliimba USA alipokuwa akielekea kwenye Octagon, kisha akapokea shangwe na kucheza wakati UFC ikionyesha video iliyosherehekea ushindi wake wa uchaguzi dhidi ya Kamala Harris. The whole UFC team ni team Trump na Republican.
Trump. All strong people are team Trump. Yani watu ambao wana mentality strong.
Unamaanisha nini?
Naweza nikasema ni team Trump yani.
Kwa sababu hata kwenye ile speech ya kujideclare, kujitangaza kwamba ameshinda kabla ya official announcement, alimpa pia nafasi Dana White kuzungumza. Na Dana akamsifia sana, akasema sijawahi kuona the most badass, yani mtu mnoma kabisa katika watu naofahamu kama Trump, na hasa akikumbushia tukio la fight la kukoswa risasi.
Yes.
Kwa hiyo UFC yote hii ilikuwa ni, ukiziona picha unaona namna ambavyo Elon Musk, Donald Trump alivyo na furaha. Afu ni mtu wa kujiachia sana.
Nadhani nishawahi kugusia hapa siku moja nikasema ukifuatilia video za Bwana Donald Trump ni mzee wa heka heka tangu anakuwa.
Yeah.
Ukiangalia haya mambo ya mapambano pambano, WWE alikuwa anaingia kwenye mapambano na yeye yani pambano linapiganwa, yeye anachagua side, anachukua hivi. Yani ni moja ya mtu ambaye alikopo kuna yule mzee mmoja ya kuwa bored na hata ukiangalia kwenye mkeka wake sasa hivi yule wanasema mke wa McMahon, kama sio Linda McMahon, ambaye ndo wamiliki wa WWE, amempa nafasi katika serikali yake katika ule mkeka wa watu 24 ambao wamechagua so far.
Apendi maisha kuwa bored. Yeah.
Kwa hiyo yani ni mtu ambao unaona ni ule ulimwengu wa mapigano ni kama sehemu ya maisha yake.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ndo maana hivyo akaenda huko akafanya hivi
Na kama umegundua Asma, tangu Donald Trump achaguliwe kuongoza Marekani tena kama rais, amekwisha toka sehemu nyingi sana pamoja na Elon Musk.
Yes.
Huu urafiki huu umekuwa strong sana.
Sio kutoka tu, mpaka baadhi ya mawasiliano ya viongozi wa nchi zingine
ya sana.
Yeah.
anampa.
Kama ya Zelensky walikuwa pamoja.
Yes. Zelensky nimekutana nazo kama tatu, viongozi kama tatu tofauti. Nasemekana hata wa Iran nani ana initiate mawasiliano ni Elon Musk.
Elon Musk.
Taarifa nilizoziona kwamba kwa hiyo of course Elon Musk anajulikana how smart he is, na mimi naunga kwamba jamaa is very smart. Sio kwa
Hiyo ya afu hiyo ya Wairani umeigusia hapo, kama umeiruka, nadhani pia Wairani kama wamekanusha, inavyosemekana kuna maongezi fulani kama yalikuwa yanafanyika kati ya Elon Musk na wenyewe wa Iran, balozi wao kama sijakosea, lakini yakawa wenyewe wa Iran kama yani inachokisema kwamba huwezi jua, inawezekana ndio yale wanaosemaga kina Henry, zile back channels, kwamba unaweza ukaona mataifa mawili kama yako na kama uadui, lakini nyuma ya pazia wako wanazungumza vizuri.
Kwa hiyo sio kweli. Wanazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokuwa nasema huu ushikaji na Elon.
yes. Kwa hiyo ushikaji ambao upo kati yake na Elon ni sio wa kawaida, especially kama ni watu wanafuatilia kipindi cha nyuma, Musk alikuwa mkubali Trump, ila yes, ila Urafiki wao umeanza very kipindi kifupi sana.
Yeah, alisema muda wa kuretire sasa. Baada ya kupigwa risasi.
Yani baada ya kupigwa risasi ambayo kipindi cha kampeni, lakini umekuwa urafiki ambao uko very solid na mpaka kumpa department ambayo ni nyeti sana, umeona?
Yeah.
Na
Yani iko hivi, Sma ni mwanangu, nina kampuni yangu, lakini hafiti sehemu yoyote na abidi nimtengenezee kitengo chake mwenyewe.
Yes.
Nadhani nafasi yenyewe aliyompa Trump inaonesha amekuja kugundua kwanza wale jamaa kama wamefanana fanana, ile controversy, yani ile ule controversial mara maneno, yani kama akili zao unajua ndege wafananao
Yeah, wajali. Mke, by the way, moja kati ya story ina trend sasa hivi ni mke wa rais wa Brazil kamtukana tusi lile lenyewe kabisa la F, Elon Musk.
Kamtukana nani? Unajua Brazil nao kuna
na
Kuna muda alifungia X.
bifu ya na walifungia ikabidi walipe ikafi nini.
wamefungia Twitter X
Kwa hiyo unaona ni mtu controversial kukosana na watu hivi.
ni ya very controversial. Kwa hiyo kama jamaa wamekutana yani, alafu unajua yule mfanyabiashara, huyu mfanyabiashara, yani ni kada zote ambazo zinafanana. Yani huyu alivyofight kakuza brand, leo kawa tajiri. Ukifuatia Trump alivyofight, na by the way kuna movie yake inaandaliwa, movie ya Trump inaandaliwa, yani ambayo itakuwa inaongelea maisha yake yule Trump kijana mpaka alivyofikia pale. Kwa hiyo ni watu ambao yani mimi naona kama wamechelewa kujuana, yani kitu ambacho labda atakuwa anajutia sasa hivi.
Watakuwa washikaji zamani.
Yani sasa hivi atakachokuwa anajutia Musk anaona yani sijui tu kwa nini nilichelewa kujuana na huyu jamaa. Lakini kitu kingine ambacho watu inabidi wakijue, nadhani Trump atatumia, ndio maana kampa nafasi, atatumia sana skills za Elon Musk katika mahusiano pia ya kimataifa, au kama hivyo unavyoona kama Sma alivyosema hiyo issue ya kuwatafuta wa Iran, labda anapiga simu, yani unaona kwa nini apige simu, labda anaongea na kiongozi huyu Elon Musk yupo, kwa sababu Elon Musk mpaka pale alipofikia, Marekani na China vina vita vya wana vita ile nini ya kibiashara, lakini Elon Musk anaheshimika sana China. Hata leo akikanyaga China anaagwa. Unaona kile kipindi alienda yeye, alienda Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, lakini yeye huyu aliagwa kabisa, alisindikizwa, ila Blinken wala hakuweza kupata hiyo welcoming. Wa China kama hawajakubali, hawajakubali.
Yeah.
Kama wamekubali. Sasa ukiona paka Elon Musk anawashinda watu kama wa China, wana appreciate, wanamkubali. Tesla ina operate China vizuri bila shida yoyote ile. Tesla wanafanya kazi wakiwa wanahitaji, walikuwa na ile app yao ya ile autonomous driving app, ile ya kusaidia, ile software ya kusaidia gari iweze kuweza kujiendesha na mambo mengine, lakini waliweza kuruhusiwa ile ikapenya China. Kwa nini? Kwa sababu yule jamaa ni namna amejijenga, ninaonesha ni mtu ambaye kwenye diplomasia anakuwa yuko vizuri sana.
Yuko vizuri.
Nadhani hili Trump kaligundua sasa hivi na atalitumia vizuri. Unaweza kuona hata hicho kitengo ambacho katika huo mkeka wake amewapa cha yeye pamoja na yule mwenzie yule maana Henry anampendaga sana kumsema Vivek Ramaswamy.
Cha Doge wa Ramaswamy.
Unajua wenzetu wana usemi mmoja wanakuambia one man's meat one man's poison, kwamba kuna chakula ambacho wewe unaweza ikawa sumu kwako, lakini kwa mwenzio kina faida naye.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mfano wa Trump, mfano wa Musk. Musk yeye na Brazil haziivi, na kuna baadhi ya nchi haziivi, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo zinaiva nazo sana, sio kidogo. Alafu yeye na Putin wanaheshimiana. Nani Musk. Unakumbuka hata wakati Tucker Carlson anafanya interview na Putin, akamuuliza, akasema, alimuongelea very positive.
Putin, yeah.
Unaona?
Kuhusu Musk.
Yes, kuhusu Musk. Akasema he's a very smart guy na ni mtu ambaye huwezi kumwambia afanye, yeye anafanya anachoamua yeye kufanya. Kwa hiyo ni nadhani matumizi ya Trump kumtumia katika mambo ya nje ni mazuri, kwa sababu kama mfanyabiashara tayari alikuwa na uhusiano nao wa kibiashara na zile nchi, kwa hiyo anaweza akaplay a good role. Lakini kuongelea, ulisema Trump anaonekana na furaha sana kwa sababu this is payback.
Yeah.
Unajua ile timu ishai kukufunga alafu unakuja, mfano mimi mpenzi wa mpira, let's say last year mimi Real Madrid tulishinda Champions League, lakini mechi ya kwanza tulifungwa na Man City, alafu mechi ya pili tukaja tukarudisha. Kwa hiyo ile comeback inakuwaga tamu sana. Kwa hiyo kuna ripoti zinatoka ambazo they are fact based kwamba uchaguzi wa 2020 Trump alishinda, ila kuna mchezo mchafu ulichezeka.
Yeah.
Sasa hivi zimeanza kutoka, umeona, na tu expect kwamba akishaingia madarakani sasa ndo mambo yatatoka zaidi. Kwa hiyo Alikuwa madarakani, wakampiga chini, sasa hivi ameshinda, alafu amerudi this time, amerudi kwanza ana timu bora zaidi. Cabinet aliyo sasa hivi nayo sio kama ile ya kipindi kile, na bunge ni la kwake. Last time bunge alikuwa la kwake. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unakuta kuna migongano na zingine ana shut down the federal state and vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi, yes, sasa hivi atakimbiza.
Sasa hivi vitu vitakuwa rahisi sana kwake. Sawa, sasa tusome mkeka huu wa uteuzi wa sofa ambao wataongoza baraza pamoja na nafasi nyeti sana. Kuna Chief of Staff ama mkuu wa utumishi Susie Wiles, tulimwongelea tayari,
Yes.
Shamuongelea
Senator wa Florida anayejulikana kwa utaalamu wake katika sera za kimataifa, anatarajiwa kuongoza diplomasia Marekani katika muhula huu. Alafu waziri wa ulinzi Pete Hegseth, mkongwe wa jeshi na mchambuzi wa televisheni.
wajeshi
Hegseth atazingatia maboresho ya kijeshi na usalama wa kitaifa. Kutoka kuwa mtangazaji wa Fox hadi kuwa waziri wa ulinzi.
Fox.
Pete ameula.
Yani watu katika watu ambao hawakutegemea kabisa.
Yeah.
Yani of course Trump anategemewa, lakini this was off the books. Yani hakuna mtu ambaye alidhania ni hiyo.
Yeah.
Na ni kwa sababu jamaa is decorated. Kwamba okay, kwenye jeshi ukisema decorated ni mtu ambaye ana achievement nzuri za kijeshi. Jeshini kwamba ana achievement nzuri na amepigana Afghanistan, amepigana Iraq, ila hakuwahi kupata kuwa kwenye mamlaka yoyote ya kiuongozi. Kwa hiyo hana uzoefu wa kiuongozi, ila maoni yake na alivyokuwa mtangazaji, nadhani Trump na timu yake, kwa sababu sio maamuzi yote yanafanywa na Trump, ana timu ya kuwashauri. Kwa hiyo wamekaa wakaangalia kwamba this guy is smart, na kutokana na ushauri aliowahi kutoa hapo nyuma utaleta tija.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya picks ambazo watu wengi hawakutegemea.
Nilisema surprise.
Zimewasa surprise.
Na huyo jamaa ya nadhani unaweza ukaona pia kwamba kubwa limeongelewa ni kama Trump alikuwa anajaribu kulipa fadhila. Yaani watu wengi ambao wamewachagua, na tutaona mbele kama huyu jamaa wa Fox ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanampamba sana Trump, na ni watu ambao ni loyal, very loyal.
Huo ni kama anachukua machawa.
Yes, yani hilo kaliangalia sana, yani wale watu na sio tu mbali na machawa, pia alikuwa anaangalia watu ambao wamesimama naye.
Yeah.
Yani wale ambao walisimama naye kipindi tutaona mbele kwa yule mwanasheria mkuu utakapomtaja, utaona yani wale watu ambao wamesimama naye wakati wa ugumu, wakati wa dhiki, hajawaacha.
Yeah. Wakati wa dhiki atamkumbuka kwenye raha.
Hajawaacha. Kwa hiyo ukiopo huyu jamaa ni mmoja wa watu ambao walimpamba Fox, walifanya hivi na ndo hivyo jamaa ameula, na kama alivyosema Sma, jamaa ni veteran, yani alikopo ni mwanajeshi.
Yeah, mwanajeshi. Kwa kitengo kinamfaa.
Kwa hiyo yes, kwa sababu ule wanajeshi wake unaweza ukaona anapewa, ndio maana kapewa hiyo nafasi ya ulinzi.
Ulinzi. Yeah.
Lakini
Malizia kwanza afu nitaongea.
ya kwa hiyo jamaa kupewa hivyo, by the way nilikuwa nimemalizia. Kwa hiyo
Okay.
Kuna somo pia la kujifunza hapo, na hichi ni kitu ambacho wanatamani kiwe applied hata Afrika. Sometimes hizi nafasi za kiuongozi za kiraia zisiwe za kisiasa, zisiwe kwamba mwanasiasa fulani au mtu fulani, iwe ya kuangalia uwezo, kwa sababu pamoja na support yake, pamoja na kumpamp sana Trump, lakini hakuna katika sehemu ambayo ni nyeti. Leo ukiongelea Marekani unaongelea military might, uwezo wake wa kijeshi. Kwa hiyo hata uwe ni mshikaji wangu vipi, kama hauna sifa za kuwa pale, nitakutafutia kitengo kingine nitakupa, lakini pale lazima uwe una sifa. Kwa hiyo nadhani ni kama sikosei Rwanda, kama sikosei, unless nimekosea, waziri ni kazi kama kazi, sio lazima uwe mbunge uwe mwanasiasa au nini, wanaangalia qualification zako ndo unapewa. Kwa hiyo jamaa nadhani ni mfano kwamba ametafutwa mtu ambaye ana qualification au inaaminika ana qualification kwa ajili ya role ile pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikaangaliwa sehemu zingine.
Sawa sawa. Kuna waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, Senator wa Florida anayejulikana kwa utaalamu wake wa sera za kimataifa, anatarajiwa kuongoza diplomasia ya Marekani.
Ai.
Sasa huyu hapa ni mtu ambaye Israel ni he's passionate na Israel.
Ni mtu wao kabisa yani.
yes, na hiyo ya paka imewakera baadhi ya wale wanasemekana viongozi wa kidini ambao walikuwepo ni wale waliomuendorse Donald Trump.
Na
Kuna baadhi ya watu kama Marco Rubio.
Actually, nirekebishe kitu hapa. Wakati nimemtaja Susie Wiles, nilisoma maelezo ya Marco Rubio.
Kama uliona hiyo. So yes, maelezo yake,
Chief of staff, eh?
Chief of Staff,
Wiles anakuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hii akitumia uzoefu wake mkubwa wa kusimamia kampeni kutoka chaguzi za
Campaign, yes.
kampeni.
Trump za mwaka 2016 na 2020.
Yes.
So Marco Rubio ndo huyu ambaye ni senator of Florida anayejulikana kwa utaalamu wake katika sera za kimataifa, anatarajiwa kuongoza diplomasia ya Marekani katika muhula huu. Endelea.
Yeah. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona nao bila shaka mwanasheria, yani unavyoongelea tuseme waziri wa mambo ya nje wa Marekani, tunasema ndio anakuwa anaongoza diplomasia ile, yani au anabeba ile sera ya kimataifa ya Marekani, mahusiano Marekani iwe na mahusiano na nani, yeye ndio atakayekuwa anazunguka kama hivi. Unaona hii nafasi ambayo Blinken, na nadhani ndo anakuwa moja ya mawaziri ambao Marekani pana mawaziri wengi sana, wengi mno.
Blinken alivyo busy. Busiest.
Yani kama sasa hivi ukiangalia kuna bado wizara mpaka kuna wizara mpaka ya kilimo huko nini, lakini ukiangalia moja ya wizara ambazo zinakuwaga zinatajwa sana ni hii wizara ya mambo ya nje.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ndio waziri ambaye na ya ulinzi, kwa sababu ndio mawaziri tuseme wanakuwa na, kwa sababu Marekani alisema ndugu yangu hapa, ukiongelea utataja uwezo wake wa kijeshi, lakini mbali na uwezo wa kijeshi, kwa sababu wanahusika na vita vingi na vurugu nyingi sana zinazoendelea katika maeneo mbalimbali duniani.
Na ya ulinzi.
Lakini mbali na hivyo, katika hizo vurugu zao za kijeshi zinaenda sanjari na mahusiano yao ama sera yao ya kimataifa. Ni kama vitu ambavyo vinategemeana kwamba nani awe rafiki yetu, nani awe adui yetu. Hiyo ni sera ya kwao ya mambo ya nje ya kimataifa. Kwa hiyo sasa nani anayebeba ndo atakuwa kwa katika serikali ya Trump atakuwa ni huyu Marco Rubio.
Bwana Rubio.
Na kitu cha kufahamu ni kwamba kuna wengine inabidi wapitishwe na bunge la Senate, lakini tayari Smaka ishagusia hapo.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi bunge la Senate, kwa sababu Marekani kuna mabunge mawili, kuna bunge la yani ile tunasema legislature, ile muhimili wa bunge umegawanyika. Kunakuwa kuna bunge la Senate, ile Congress, ndio Congress yenyewe,
Yeah.
Congress na Senate.
Senate ndio imegawanyika, sio Senate ndio imegawanyika
Congress na Senate.
Yani jumla, yani bunge lao ndo limegawanyika. Kuna Congress na kuna
na
Senate.
Senate.
Yeah.
House of Representative.
Ndio Congress.
Umeona? Sasa ile House of Representative yenyewe inakuwa ni chini. Sasa ukiangalia hiyo ambayo sasa ndio tunasema ni Congress yenyewe ina siti 100. Katika hizo siti 100, siti 55. Siti 55 zinachukuliwa na nani? Na Republican. Na ili uongoze, yani uwe una faida ya wingi, ile majority, unatakiwa uwe na siti 51. Kwa hiyo kwa sasa hivi watakuwa wana advantage, ina maana hata watu wao wana uhakika kwa 100% kufanyaje?
Watapita wote.
Kuwapitisha humo. Kwa hiyo nitaka nigusie hapo kwa Marco Rubio kwamba sijamwachia Sma endelee kwamba ni hivyo, lakini kubwa zaidi ni kuna baadhi ya teuzi kama hizo za wale ma pro Israel zimeweza kuwafanya wale viongozi wa kidini hasa wanaochukizwa na kinachoendelea kule Gaza waweze, ambao walimuendorse Trump waweze kuchukizwa.
Yeah.
Niliona andiko hilo katika baadhi ya vyombo.
Hasa huyu Marco Rubio.
Marco Rubio.
Marcus.
Michael Rubio ana video clip ambayo alikuwa anatembea kwenye corridor, alafu akahojiwa kuhusu, yes, akasema uwa wote wale, si nini, akasema yote ni kosa la Hamas.
Yeah. Of Hamas tunawafanyaje hao?
Yani ni hardliner ambaye yani nadhani msimamo wake yeye na Netanyahu wako sawa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo Netanyahu amepata mtu, kapata
Kapata partner.
Yeah.
partner, ila jamaa is very smart. Huwa kuna kitu kinaitwa ile congressional hearing or Senate hearing zile, akikukaanga na kukaanga kweli.
Yeah.
Sana.
Okay.
Yani, na katika fuse za nyuma niliweka katika makala ya kuhusu ulipuaji wa Nord Stream, aliongea pia na akaongelea Ufaransa. Kuna kipindi kama unakumbuka Macron akasema Afrika nani Ulaya waanze kufanya mambo yao kivyao, si kujinani. Akanambia unaongea nini? Majeshi yako ya Afrika huna hata uwezo wa kwenda kuyachukua na kuyarudisha mpaka sisi tukupe support, sisi tukupe ndege zetu ndo uende kule. Ukikwama unakuja kwetu, sisi tunakusaidia. Alafu leo hii unasema kwamba Marekani nani Ulaya waanze kupambania. Sasa mtu ambaye ana mentality hiyo, alafu ndo waziri wa mambo ya nje, patachimbika, kazi ipo.
Yeah. Kazi ipo. Sawa.
Na hapo sasa ndo inaanza kushape sasa serikali ya Trump priority zake ni kitu gani?
MAGA. Make America Great Again. Sasa tunahamia kwa waziri wa usalama wa ndani anaitwa Kristi Noem. Huyu ni kama governor of South Dakota. Noem ataongoza sera za uhamiaji na juhudi za kulinda mipaka. So huyu atashirikiana na ule the Bald Caesar.
Caesar Mwamba.
Unaambiwa Trump ukijaribu kufuatilia teuzi anazozifanya zinaakisi Kile ambacho anataka kifanyike, yani nini anataka kifanyike, na mambo yake makubwa yanajulikana tayari. Kuna hilo jambo la uhamiaji, na jambo la uhamiaji, yeye sera yao ni kwamba watu wote warudi kwao, yani hata kama ni mamilioni, hata kama ni watu wengi kiasi gani, inabidi warudi kwao. Kwa hiyo unaweza ukaona hata watu walikuwa wanawachagua ni watu ambao moja kwa moja wanaakisi kile alichokuwa anakiongea wakati wa kampeni zake. Tunaona wengine mbele huko kina utakapokuwa unawataja, yani unaona kabisa ukifuatilia CV yake nini alichokuwa anakiongea huyo mtu, ama amekuwa anaishi maisha gani, kauli gani amekuwa anazitoa. Kwa hiyo unaweza ukaona Trump amechagua watu wa aina gani.
Yeah. Kuhusu Kristo ana mtu wake wa chini sasa ambaye atasimamia boda, ndio bwana Tom. Kuna clip niliweka alivyokuwa anawatisha, anasema Marekani inakwenda kuwa na deportation kubwa kuwahi kutokea katika historia ya Marekani.
Ya, ndo hicho, ndo
Border Caesar. Yule jamaa bwana, mimi namkubali sana. Nimetoka kuongelea kwamba kuna congressional hearing. Yeye alishai kufanya kazi chini ya Trump, chini yake. Ehe. Na ndo aliyesimamia mambo ya boda. Kwa hiyo baada ya Trump kutoka madarakani, wakaingia wakamchukua, wakataka kumkaanga. Yeye ndo aliwakaanga. Kuna dada fulani alikuwa
Nadhani ni AOC. AOC.
kila akija mwamba anachukua anapangua, anamwambia sheria imesema moja mbili tatu. Oh, sijui nini unatenganisha kati ya wazazi na anaambia mimi leo hii naendesha gari nikiwa nimelewa, serikali nitatenganisha ni kama nimelewa na nina mtoto, sheria inasema mimi na mtoto wangu tutenganishwe. Wakija yani jamaa alikuwa nadhani itabidi tuiweke hiyo clip katika
Bahati mbaya tutaiweka kutokana na masuala ya copyright, lakini utaeleweka.
ah, okay. Oh, yes.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa kwanza ni kichwa, he's very smart. Alafu hii ni pigo kubwa sana kwa upande wa pili kwa sababu nani zimeonyesha kwamba katika majimbo 20 aliyoshinda Kamala ni majimbo ambayo voters ID ilikuwa haihitajiki, kwa maana kwamba kuna a lot of wageni wengi katika majimbo hayo ndo aliyoshinda.
Wageni.
Kwa hiyo alafu da aisee, kazi wanayo, kwa sababu walikuwa wanapewa nyumba bure, walikuwa wanawekwa mahotelini, walikuwa wanapewa mpaka gharama zao zilikuwa covered na serikali.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi the biggest deportation. Umesikia ile speech yake alivyo
Anasema he's back and I'm back. Anasema let's fix this.
Let's fix this.
We're gonna fix this.
Kwa sababu anasema rais aliniambia kwamba you have alimwambia I need 6 months. Rais, the president told me you have 3 months. Akamwambia I'm telling you what I told the president.
Yeah.
Let's fix this. Border Caesar huyo.
Mtu hatari sana bwana Tom. Sasa kuna mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa Tulsi Gabbard, mwanasheria wa zamani wa chama cha Democratic, analeta mtazamo wake wa kutoshiriki moja kwa moja katika vita ili kuongoza jamii ya ujasusi. Huyu alikuwa anamchukia Kamala with passion. Tulsi.
Tulsi
Tusim
nimemfuatilia tangia uchaguzi ule wa Trump. She's very smart.
Si alishindana na Hillary.
alishindana na Hillary.
Hillary ndo alishinda, eh?
Yes. Kwa hiyo wakamtoa, lakini kabla pale alishaikuwa bungeni Marekani. And argument zake kulikuwa kuna kama debate ye na Hillary.
Yeah.
Alimnyonyoa nyonyoa vibaya mno. She's very smart and mwanajeshi, alafu logic zake ukizisikiliza they are smart.
Mwanajeshi kwanza. Afu ni indigenous, ni Muhindi.
Ni Mwindi.
Babake ni wale wa Red Indians.
Red Indian.
Ni indigenous au ni mwindi wa India?
No, indigenous,
No,
Ni indigenous.
wale wa Red Indians.
Red Indians wale
Yeah, wenye nchi yao.
wenye nchi yao.
wale ndo wenye Marekani yenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hapo Trump
Baba yake actually ni kiongozi pia. Ana cheo kikubwa tu. Yeah.
Alafu na huyu Tulsi, kama ambavyo umegusia pia, na yeye ni mwanajeshi.
nadhani pale nani amelamba dume.
Kwa hiyo alishakuwa mwanajeshi na kama sijakosea alikuwa na cheo cha luteni kanali. Luteni kanali, na kama nilivyotangulia kusema, unaangalia watu waliowaweka Trump ni watu ambao kidogo ya ndo
Ni American Samoa.
Samoa, eh? Ah.
wao. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona watu ambao wameweza kuwaweka hapo, unaweza ukapata picha na Trump analenga nini. Na huyu yeye ndo anakuwa mkuu wa ujasusi wote, yani ina maana CIA hii sijui
Nataka nionyeshe baba yake
Ndo baba yake.
Yeah.
Gabbard ni senator wa Hawaii.
Okay.
Anaitwa Mike Gabbard.
Hawaii, sawa.
Yeah.
Hawaii, yeah.
Ambao ndo state ya mwisho kujiunga na Marekani.
Kule kule.
Kujiunga mwaka 1957, sijui ile kitu kama sijakosea. Kwa hiyo unaweza ukamuona huyu bwana, huyu bibi Tulsi Gabbard kwamba yeye ndio atakuwa anahusika na intelijensia yote ya Marekani. Ina maana CIA na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na intelijensia, intelijensia ya ndani, intelijensia ya nje, vyote vinakuwa viko chini yake. Lakini kama nilivyotangulia kusema, huyu ni tunasema ni mtu ambaye amekopa anaamini kwamba sera ile ya kimataifa ya Marekani haiko sawa. Amekuwa anaamini hivyo na anaamini pengine hata majeshi yao namna yanavyopigana au namna yanavyotolewa haiko sawa. Kwa hiyo kuna kitu Trump anakilenga, na ndio maana kama tulivyotangulia kusema watu wake hao ambao amewachagua unaona ni watu wa aina gani. Kwa hiyo huyo ndo huyo bibie Tulsi Gabbard.
Gabbard. Sawa.
Somo tu la kimaisha pia tujifunze kwa Tulsi. Ashaikuwa kiongozi, ashaikuwa kwenye Senate, akapigwa chini, kasurvive miaka 4, amekuwa na msimamo, sasa hivi amerudi pale.
Kapigwa chini.
Kwa hiyo kwenye maisha pia usikate tamaa, especially katika harakati kama
Usikate tamaa.
Yeah.
Alafu Tulsi pia ni moja ya watu ambao walikuwa wanapendekezwa wangekopo ni kama makamu wa kile kipindi cha kumtafuta makamu wa rais, ni moja ya watu ambao walikuwa wanasemwa kwamba wangeweza kuwa ndio wagombea wenza kabla hajawa JD huyu hapa kuingia nafasi ile ya JD, akachaguliwa JD.
za hizi. Yes. Kamala wa nani?
Huyu alikuwa anasemwa moja ya wale possible running mates wa Donald Trump ambao wangependekezwa.
Ile nafasi aliyopata ni kubwa kuliko hata kuwa vice president.
Hiyo ni nyeti mno. Yaani ni moja na nafasi ambazo nadhani
Sana. CIA, FBI, NSA na all three letters na nini unajua wote wanaripoti kwake.
nyeti sana. Hizi nafasi nyeti. Na nadhani hii ni moja kwa moja anaingia, hahitaji, ni nafasi ambayo hahitaji kupitishwa na Senate. Ni nafasi moja kwa moja anaingia kwenye mfumo.
Sawa. Mkurugenzi wa CIA anaitwa John Ratcliffe ni anarudi kwenye nafasi aliyoshikilia katika muhula wa kwanza wa Trump, akiendeleza juhudi zake katika ujasusi wa kupambana na ujasusi wa kigeni.
Ratcliffe, Sir John.
So nilikuwa namtafuta sana, naona bado hajamtaja bado director wa Secret Service, kwa sababu failure ya Kimberly Cheatle kipindi ambacho jamaa anagombea na akanusurika kifo, ulimwona Cheatle alivyowekwa kwenye kitimoto. Sijui nani atachukua hii nafasi ya Secret Service kwa sababu imechafuliwa sana na lile tukio.
Timoto.
Na kabla hata ya kuteuliwa, naonea huruma current Secret Service kwa sababu Trump ni mtu wa, naweza kusema wa visasi. Kwa
Anashikilia vitu sana yule.
hiyo watu ambao mchezo mchafu aliocheza atawakaanga.
Sijajua pia kama uteuzi wake anafanya rais au anafanya Director of National Intelligence, yani huyu au atafanya Tulsi Gabbard, hiyo itakuwa chini yake, ila nadhani itakuwa ni moja pia nanili kubwa kubwa sana.
No, ni rahisi.
Rais mwenyewe ndo anaichagua, anaiteua.
Yeah. Kwa sababu hata ile ya kustaafu ile Cheatle, nadhani ni Biden ndio aliidhinisha, ilimgusa rais.
Alikubali, yes.
Mtu ambaye nadhani aidha anaweza akapewa au asipopewa akarudi sana kwa nguvu, akapewa kitengo somewhere, ni mwanzilishi wa Blackwater Erik Prince, kwa sababu ilipotokea ile tukio akasema yuko tayari kwenda kutoa ulinzi, na ni mtu alikuwa ni wa rafiki mzuri sana pia wa Trump. Ni mtu ambaye nadhani tutakuja kuona akapewa somewhere baadhi ya vitengo.
Okay. Sawa. Sasa zingine ni za kawaida, tutazitaja tu, haina haja kukaa hapo.
Kuna mmoja hapo amenanili sana, nadhani umemsahau Kennedy JFR.
Yeah, bado niko naenda kwenye afya, sawa.
Yeah.
Hamna shida, tutamuongelea.
Kina Ramasai bado hajawataja nani wote atawataja.
Yeah, bado kwenye ufanisi sijafika. Nataka nitaje tu za kawaida, kwa mfano msimamizi wa shirika la ulinzi wa mazingira EPA Lee Zeldin, balozi wa Umoja wa Mataifa Elise Stefanik, msemaji wa ikulu Karoline Leavitt, mwanasheria mkuu Matt Gaetz, huyu hapa anakitambulika kwa kauli zake tata, na jamaa na makeskesi sana huyu jamaa pia.
Okay, ambazo zina yeah, kawaida. Yeah. Ana makesi anachunguzwa hapo, anachunguzwa na bunge.
Nasikia katika moja ya teuzi ambazo zimewa surprise sasa Republicans wenyewe ni mwanasheria huyu.
Yeah. Yeah, huyo jamaa
Trump mwenyewe yuko kwenye uchunguzi.
Yupo mwenye ana kesi.
Yeah,
Kwamba kitu gani?
huyu jamaa mwanasheria bwana, huyu jamaa kwanza hapo penye alipo alikuwa ana kesi. Anachunguzwa kesi kama vile inasemekana au nanilia kingono, makosa yale ya kingono, hivyo amekuwa anachunguzwa. Lakini huyu jamaa ndio pia hata Republicans wenyewe kama ulivyosema, wenyewe binafsi yao hawajakubali, yani hawajapendezwa. Kwa hiyo huwezi jua, labda inaweza ikatokea wakasema bwana Trump kwenye zile kura za kumpitisha wakasema hapana, huyu hatumtaki.
Yeah.
Ukashangaa kura zimepelea, lakini inavyosemekana hata wenyewe hawajapendezwa na jamaa, na jamaa kapewa kitengo kama hivyo, ndo yeye ndo atakuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Inamaanisha kama ni nafasi pia ambayo inatakiwa ipitishwe kama nilivyotangulia kusema hapo. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kimekuja na mshtuko sana. Imekuja na mshtuko sana. Inasemekana Trump kalipa fadhila kwa sababu jamaa amesimama naye sana. Kile kipindi Trump yani katika hii kesi yake ambayo Trump amekuwa anaendelea nazo ya zile tuhuma ama tuseme mashtaka yale ambayo Trump alikutwa nayo, huyu jamaa ni mmoja wa watu ambao walisimama sana kumtetea. Wamesimama wamemtetea sana Trump, na ndio maana pengine Trump hakutaka hata kuuliza mara mbili mbili, kampa jamaa kitengo.
Sawa. Waziri wa fedha hajatangazwa bado. Waziri wa afya na huduma za binadamu Robert F. Kennedy Jr.
Hapo kwenye waziri wa fedha hapo ni ngovo na hapo tuna mama yetu ndio yule mmoja mama ambao watakuwa wamesikitika sana, Nancy Pelosi.
Nani?
Ya, hapo ndio moja ya mama yetu ambao watu wa Democrats yani watu wa kwanza kabisa kusema yani wamepoteza ile nafasi yao.
Watu wa kwanza kupigwa panga.
Ni moja ya mama ambaye alichukia na kusema na kumlaumu. Nakumbuka last week tumesema Biden kwamba wewe ndio umesababisha mpaka
Biden, yeah.
Na kuna ripoti ya nadhani Joe Rogan ambaye anasema kuna fununu kwamba Biden alimpigia kura Trump.
Yeah, niliona pia hiyo.
Uliona eh?
Yeah.
kwa hiyo
Okay, so twende kwenye
Ila hapo pia kuna kitu kimoja muhimu sana, inasemekana, lakini ni kitu ambacho akikifanya watamuondoa. Anataka kuvunja Federal Reserve.
Okay.
Watu wasiokijua Federal Reserve ndo kama benki kuu.
Benki Kuu
Sasa ni private company. Benki kuu ya Marekani, Federal Reserve ni private bank, lakini huwa haifanyii audit na haifanyii uchunguzi, haifanyii chochote, na imekamatwa na very powerful people. Iwapo ataigusa, tutamkumbuka JFK.
Okay.
Yes.
Maana hizo majaribio ya mauaji sio kwamba yataisha, japokuwa ulinzi utakuwa umekuwa umeongezwa zaidi. Nimefika kwenye waziri wa afya Robert F. Kennedy Jr.
Robert F. Kennedy jana.
Kuna wakati Robert F. Kennedy Jr. anagombea naye pia anapiga kampeni kama mgombea binafsi, aliropoka kitu gani sijui, akamsema vibaya Trump. Ile maongezi yale yakamfikia, yakavuja yakamfikia Trump. Alimuomba radhi mapema sana Trump, lakini Trump inaonekana hakuweka kwenye kinyongo, na ndio maana Robert alipojiondoa kwenye kinyang'anyiro akamwendorse, kaja kupewa fadhila, pewa
Hakuweka moyoni.
Yeah.
kitengo hicho, na kwa sababu pia alikuwa ni mtu anayeongea sana kuhusu chanjo na masuala ya afya.
Na huyu Robert, huyu jamaa huyu Robert Kennedy, naweza nikasema ni mmoja wa watu ambao wako nini, yani wako controversial sana. Yani ni watu sijui nisemaje, watu wenye mitazamo yani tofauti sana.
Anawaza nje ya chaki, nje ya chaki, yeah.
Yes, nje ya chaki. Yani huyu jamaa ye chanjo anaamini zote, yani kwamba hizi chanjo zenu hizi ni makampuni tu yanatengeneza mifumo yapige hela basi, lakini chanjo hizi hamna kitu, ni michongo. Alafu jamaa anaamini kwamba hata HIV sio sababu ya AIDS. Yani yeah, yani ni mtu mmoja mwenye mitazamo tata sana. Na Donald Trump kasema, unajua teuzi nyingine alikuwa anazitangaza tu kwamba fulani fulani huyu atakuwa hivi, nenda karekebishe, kamwambia kabisa nenda kadeal na yale karekebishe mifumo yote ya vyakula sijui
Maana yake makampuni kama Pfizer na nini hatampenda.
Moderna, Yani hatampenda. Na akamwambia nenda karekebishe mifumo yote ya afya, mifumo yote ya vyakula uiweke sawa. Kwa hiyo kama tumekuwa tukisema bwana Donald Trump watu wake ambao amewachagua ni watu ambao yani ni watu watata sana, yani wanaendana naye.
Yeah. Wanaendana naye. Yeah.
Sawa sawa.
Nani, kwanza mimi sikutegemea atapewa mambo ya afya. Nilidhani atapewa somewhere in the intelligence community kwa sababu kaongea sana vitu vingi wakati anagombea kuhusu mambo ya intelligence na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye intelligence community.
Yeah.
Japokuwa upande wa pili mambo ya afya, mimi naungana naye mkono 100%, na nadhani watu wanajua, wana fuse, wanaelewa. Nishatengeneza makala kadhaa ambayo yana ushahidi ambayo based on research na vitu kama hivyo kuhusiana na chanjo na vitu kama hivyo. Currently kama watu wanafuatilia, Kellogg's ina kesi kubwa sana Marekani, na kuna kwa sababu ya aina ya rangi wanazotumia kwenye chakula chao wanasema ni carcinogen, ni kitu ambacho kinasababisha kansa na vitu vingine.
Carcinogen.
Na kuhusu chanjo na nini, mimi niko naye 100%. Yani kwa research ambazo nimezifanya na nishai kuzifanya ziko kwenye SnS Fuse.
Na hapo uliposema kwenye carcinogen hiyo kwamba vitu vinavyosababisha kansa, kuna issue tena ilijitokeza ya wale JJ wale JJ Johnson wale nao pia ilikuwa inasemekana walikuwa wanatumia bidhaa ambazo zina yani zile sijui poda na nini, kulikuwa kuna viambata walivyotumia ambao vinasemekana vilikuwa vinasababisha kansa, na wana kesi nyingi sana nchini Marekani kila siku, moja kampuni ambayo ina yes.
Johnson. Hao wanashtakiwaga kila siku. Wana makesi.
Kwa hiyo
Na hizo uzuri nishazitengenezea makala mengi sana yapo SnS, watu wakitaka kwenda kujikumbusha, lakini nitafurahi kupata mtu ambaye naweza nikasema mshikaji wangu, tuna maono sawa, kurudisha sekta ya afya irudi iwe kama yani iwe ni afya.
Yeah.
nao JJ pia hata na wenyewe walikuwa na chanjo, hata Tanzania hapa ilikuwa ipo. Yeah.
Ya ile ya COVID mnasema walikuwa nayo ya.
Yes. Unajua sichokijua ni kitu kimoja. Makampuni yenye kumiliki vyakula ndo hayo makampuni yenye kumiliki pharmaceuticals. Kwa hiyo kinachotengenezwa ni kwamba wanatumia vyakula vyao kwa kutumia agents ambazo zinasababisha magonjwa, alafu ukitoka pale unaenda kwao wao wanakuuzia madawa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo it's
Uliposema unatamani ungepata mshikaji wako ambaye mna maoni sawa, ndio nikataka niseme usiwaze, umepata mwenzio JF Kennedy huyu mna maoni, yani huyu mna maoni sawa.
Mnaenda naye sawa.
na nitakuwa nafanya coverage sana.
Kazi
Ila ni ngumu sana kueleweka. Yaani nyewe maoni yenu ni ngumu sana kueleweka na wengi, lakini msiseme hamna point, point inakuwa ipo. Yaani you have got the point, ila wengi wanaweza sema, ila sasa wewe una yes, ila wewe unakuja na fact bwana, ni sababu ya 1 2 3, hii hapa evidence hii hapa.
sio kilichozoeleka kwa wengi. Yeah.
Na leo nilikuwa nasoma research moja ambayo inaonyesha research imeonekana kwamba hizi chanjo ambazo watu walikuwa wanachoma, lengo lake ndani internally kina Pfizer wenyewe zilikuwa zinaonyesha kwamba lengo lake ilikuwa sio kutibu bali ilikuwa ni reproduction, kupunguza uwezo.
Kwa hiyo
Na niliwaambiaga watu tangia mwanzo kabisa, lengo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa hiyo wanatumia ile, na ripoti zimeonyesha wanawake ambao wanapata hedhi mara mbili kwa mwezi au mara tatu kwa mwezi, ambao wengine wamekata kabisa, wengine wana matatizo humu ndani, yote kutokana na hizo ni research which are proven, ambayo mtu yote akinifuata muda wote akaniambia research hizi hapa nitawapa backed. Kwa hiyo kumpata mtu kama nani atarudi Kennedy, unajua 1905 kabla the Rockefeller kuchukua ku take over the education system na health system, Marekani walikuwa na robust, walikuwa na sekta ya afya yenye kudeal na herbs, dawa asilia ambayo it was robust na ilikuwa inafanya kazi vizuri sana.
Kennedy.
Dawa asilia hizi ambazo kama ambazo sisi tunazo hapa na ilikuwa zinafanya, lakini John D. Rockefeller alivyo take over then akazikatakata akauaua, na sasa hivi everybody is going to modern medicine.
mimi bwana Kaskai nilivyomuona tu bwana Kennedy, ikaja pale pale picha ya ndugu yangu, nikasema hapa wataendana.
Yeah. Wataendana na SMA hapa.
Yeye mwenyewe uzuri sikutaka kulisema ila mwenyewe akasema. Kwa hiyo safi sana.
So huyu Robert Kennedy, F Kennedy ni yeah.
Kwa sababu walichokifanyaga walimondoa JFK afu akaja kumuondoa na mwanae.
Babake
Yeah.
Kwa hiyo ile bloodline ya JFK wameifuta.
amefuta.
Kwa hiyo ile watu wasionani wanaweza, umeelewa?
Ah, okay. Ni Jeff ni babu yake.
Yes.
Babu.
Ni babu.
Ni babu eh?
Yeah. Kwa sababu baba yake Robert alikuwa ni mtoto wa John F. Kennedy.
Yes.
JFK.
Yes.
Hayati John F. Kennedy ambaye alikuwa rais wa Marekani alimzaa Robert Francis Kennedy ambaye alifariki yeye mwaka 68.
Ajali ya
Okay? Na naye aliuawa, eh?
Yes.
Yes. Halafu huyu sasa ndo amemzaa huyu ambaye ndo Junior.
Huyu Junior, yes.
Yes.
Okay.
Mwanaye JFK walimuua kwenye ajali ya ndege.
Yeah.
Yeah.
Ajali ya ndege.
Interesting. Sawa. Kwa hiyo tusubiri tuone maamuzi atakuwa anayafanya. Twende kwenye hii hapa. Kuna zingine hapa hazina maana sana kuzungumzia.
Ya, nadhani
Twende kwenye mkurugenzi wa ufanisi wa serikali Elon Musk na Vivek Ramaswamy. Kitengo kipya hiki kimeletwa. Hiki ni kitengo cha magufulification.
Yes.
ya of America.
Yes.
Kupunguza hela, kupunguza matumizi ya hela.
Ufisadi, kuangalia
Lakini it's funny, kwa nini tajiri anataka kubana watu wasipate hela?
Sio anataka kubana watu wasipate hela. Ni kubana, no, ni matumizi ya ovyo.
Yeye anazo nyingi sana. Au
Unajua kuna kitu kinaitwa bureaucracy. Unajua kwamba Elon Musk alitengeneza data center, was it within 48 hours? Mainjinia wake kulikuwa kuna tatizo, akawaambia, akasema bana, hapa ili iweze kufanikiwa hii swala litachukua mwaka mzima. Walikuwa kwenye ndege, akaambia geuzeni ndege twendeni sehemu fulani, akaweka kwenye chumba, within nadhani 48 hours wakawa wamesha sort na imetengenezwa data center nyingine na vitu, yani somewhere around that.
yeah, vitu vya faster,
Yes, vitu vya faster, na ana track record hiyo kwamba unajua kuna zile kitu fulani kitoke kwenda fulani kitoke kwa fulani kipitie wapi, yani urasimu
urasimu.
bureaucracy.
Kiingereza wanaita bureaucracy.
Yeah.
Alafu tushaongeleaga hapa, hebu wasaidie, missile moja ya Patriot ni bei gani?
Missile, kama missile.
Ile interceptor moja ile dola milioni 1 ya nani, ya let's say Iron Dome.
Dola milioni 1. Iron Dome. Zinakimbizana nadhani.
Yes, yani sasa kwamba Marekani wananunua vitu kwa bei ya juu sana sana sana. Kwa hiyo sasa mwamba akija, yani atakatakata zile, ndo ilo cheza perfect explanation is the magulification of American nation.
Yeah. Yeah. Ndicho
Yaani
Kwa hiyo ndio kinachoendelea, na hapo itakuonesha kwamba jinsi gani the military industrial complex pamoja na the nini wanaita nini ya madawa hii, nini industrial complex
kinachokwenda kutokea.
food, wanaita hivyo food industrial complex.
kwenye madawa na jina lake
Kwenye madawa.
FDA.
Niliona jina la food industrial complex
jina limenitoka nikikumbuka. Wale sasa hivi tumbo joto.
Unamaanisha FDA?
au pharmaceuticals.
Yani
Maana kuna
usione military, kwa maana military industrial complex kuna mkabala wake ambayo ni wanahitaji, yani inayodili na madawa, kiwanda cha madawa, cha afya hicho.
Aha. Ah, okay. Ile industry.
Yes, ni industry ambayo ndo ndani yake kuna kina Pfizer, kuna kina Moderna and Johnson and Johnson, wengine wote.
Yeah. Wana hali ngumu.
I say.
Hawatakuwa na zile invoice za masifuri mengi zitapungua kidogo.
Na ndio maana nikasema bado nani hajaingia madarakani, kwamba something can happen kabla ya tarehe 21 Januari.
na hawa jamaa wenyewe, ila ifahamike kwamba kitengo chao kiko kwa ajili ya ufuatiliaji na uangalizi na kumshauri rais, ambao kitengo chao wenyewe kiko nje ya ile federal government. Kwa hiyo wao watakuwa wana ruhusa ya kuweza kuingia popote na kuweza kufuatilia ule utendaji kazi katika zile idara mbalimbali ama wizara mbalimbali za serikali ya Marekani. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo ni kubwa sana, na mpaka Donald Trump ameamua kuwaweka Vivek Ramaswamy pamoja na mwenzie Elon Musk ni kwa sababu unaweza ukaona kama ameongelea mwenzangu hapa Smaa.
Yeah.
Unajua Marekani watu wengi wasichofahamu ni taifa la kibepari. Wanatumia sera yao ya uchumi ni capitalism, ubepari, ambapo kwa kiasi kikubwa fedha zao nyingi zinatajirisha watu mmoja mmoja, makampuni, mataasisi mbalimbali ndio ambayo yanakuwa yanatajirika. Naweza nikatoa mfano mmoja labda Marekani na China. Ukienda Marekani utakuta mabilionea karibu wote wa dunia au mabilionea wengi wako pale, lakini ina maana GDP yake nyingi kweli nchi inazalisha, lakini ni watu wengi ndio, watu binafsi ndio ambao wamebeba nchi. Leo naongelea labda Tenda nyingi zile za uchumi, za tenda nyingi labda tenda za kijeshi na nini, ukienda ukaangalia hawa military industrial complex, labda hapa tumeongelea Patriot moja labda dola milioni 1, niambie hiyo ni kombora tu lile moja, na unakuta hujaongelea bei labda ya rada, hujaongelea bei ya mtambo ule wenyewe ambao unatakiwa ushambulie. Kwa hiyo ni fedha ambazo ni nyingi sana zimekuwa zinapotea. Lakini ukija kwa nchi kama China, wao China wenyewe wanakuwa uchumi wao ni tofauti kidogo, na wenyewe ndio maana wako against hata na mtu mmoja kuwa na pesa nyingi. Wewe mtu mmoja unakuwa imagine mtu ana hela labda za kutumia yeye na vizazi vyake hata 20, wakati kuna watu huko wana maisha magumu. Na ndio maana ukiangalia maisha ya Wachina, kukuta maskini au watu wenye hali ngumu ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu maisha yao wameyabalance, pesa zao zisiwe sana ziko kwa matajiri ama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hata tuliwahi kuongelea siku moja tukasema ukiangalia China na Urusi, kombora ambalo Mchina na Mrusi analo, utakuta huyu ukilinganisha kombora hilo kwa Marekani, lile la Mchina pengine lina nusu ama labda la Mrusi lina nusu ya bei kulikoni lile ambalo la Marekani.
Na Marekani.
Kwani kwa sababu unaangalia ni namna hawa tenda hawa ama mifumo ya kiuchumi ya hawa na mifumo ya kiuchumi ya hawa inakuwa ni tofauti. Nadhani hiki ndio kitu wamekiangalia, kwa sababu leo tunaweza tukaona Marekani tukasema sawa, ni taifa tajiri wanafanya hivi, lakini hizi fedha zote zinadhuru nini? Deni la Marekani, deni la taifa linakuwa kubwa sana. Kumbuka sasa hivi wana deni kuliko GDP yao zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 30. Hilo ndio deni la Marekani. Kwa hiyo ndio, kwa hiyo hizi expenditures ama hii serikali kutumia ni deni hili linakuwa kubwa sana, na pengine inaweza ikafikia hatua sasa deni hili likaanza kudhuru uchumi wa Marekani.
Mara mwisho ilikuwa 33 imefika.
Wengine wanasema haina shida, serikali itaweza tu ikakopa, serikali inaga shida yenyewe itakopa. Kwa hiyo nadhani ndio maana hiki kitu kinawatisha, kinawafanya wawe na wasiwasi, na pengine tunaweza tukaona mengi sana katika hii miaka 4 ya bwana Donald Trump.
Na hapo umeongelea kitu kimoja cha muhimu sana. Marekani kombora labda la milioni 1 unaweza kukuta Urusi au China kombora la hilo hilo labda kwa 300,000, 4, 5. Ni kwa sababu Marekani mashirika yote haya ni private, ni binafsi, kwa hiyo ni wafanyabiashara.
Binafsi
Lakini Marekani, ukienda Urusi unakuta labda Rosatom, unakuta Rosatec, ukuta the armies nani, zote ni za serikali, same kama nani, same kama China.
za serikali
Kwa hiyo since ni ya serikali, gharama yake inakuwa ni chini and ni rahisi kuicontrol, tofauti na Marekani ambazo ni watu binafsi.
inakuwa chini,
So na at the end of the day ukirudi nyuma ya pazia, hawa kina Pelosi, hawa kina wabunge na nani ndo wenye hisa hapo.
wanamiliki.
Kwa hiyo
Zinarudi kule kule.
Kwa hiyo fedha zinakuwa zinarudi kule kule, na
zinarudi kule kule, alafu mwisho wa siku gharama inabebwa na serikali.
Yeah.
ili watu wanaweza kujifunza. China ni moja ya nchi, hata Urusi sijafuatilia sana, lakini China ni moja ya nchi watu wana average, wana maisha ambao ni yani average sana. Nadhani duniani moja ya nchi ambazo watu raia wake wanaishi vizuri, wana fedha kidogo, tofauti na nchi nyingine ukuta daraja lile la mtu wa chini na mtu wa juu liko juu sana. Na mimi nadhani katika vitu ambavyo naamini katika sera hiyo ya uchumi ambao ni hybrid, sio capitalism,
Ujamaa.
sio ujamaa, yani sio communalism, sio bepari, sio ujamaa, katikati pale. Kwa hiyo serikali pia ina uwezo baadhi ya kipindi kumiliki baadhi ya biashara kubwa, ina uwezo yani ina balance kwamba mtu binafsi awepo, lakini serikali nayo unakuta nayo pia ipo pia, ile inasaidia kwamba hata serikali ina uwezo wa kumcontrol huyu mtu binafsi, kwa sababu mtu binafsi yeye yupo katika kutengeneza faida, yeye anachowaza yeye ni faida, yani mimi nipate kikubwa zaidi kulikoni tunasema labda mimi lengo ni faida zaidi, na ndio maana ikaitwa capitalism. Kwa hiyo
Na ndio maana China, wewe njoo na idea, serikali inawekeza kwako. Yaani una idea nzuri, unataka kuanzisha biashara sijui nini, kitu kiwanda au nini, if biashara yako ni nzuri, serikali inakuwezesha, chukua mpunga, piga. Ndio maana vya kampuni nyingi sana za ukiangalia za China, kina Huawei, sijui kina DJI, kina nani, wote walianza, walionyesha kwamba wanaweza, serikali imeweka mpunga.
wamepewa, imewapa hela
Lakini pia watu wanatakiwa wajifunze kuiheshimu China. Sisi huku ambao wengi hatufanyi research, Yani ukiona le made in China tunachukulia ni vitu vya ovyo. I say China wako advance kushinda nchi yoyote ya Marekani, ya Kiingereza, ya magharibi. I challenge nchi yoyote ya magharibi ambayo ina miundombinu bora kushinda China. Sio treni, sio shule zao, sio uwezo wao mnakumbuka wakati wa COVID wanajenga ghorofa 6 ndani ya 48 hours. Yani ni kwamba hatuoneshwi uwezo wao, ila China ni next level. Yani it's something else.
Ya wale jamaa wamejitahidi na
Yani people need to respect China.
alafu wameweza kuyafanya hiyo ndani ya miaka michache sana. Yaani ni miaka huwezi ukasema ni taifa labda kama Marekani tangu mwaka 1990 huko labda liko hivyo, no 900 labda 1900 au 1800 liko vile, ama Ulaya ni taifa ambalo lilidondoka, ni taifa ambalo waliwageuzia, yani wana historia mbaya sana. Walikuwa historia yenye huzuni sana. Walikuwa wanauziwa yale maopium. Opium ni hizi nasema dawa za kulevya, mihadarati.
Miadarati
Yaani Japan na Uingereza wakawa yani wale wamewageuza watu wauzie madawa ya kulevya, tuwaue, yani tuwaharibu kabisa, kama alichokifanya Fidel Castro kusema kwamba nyinyi pitisheni hizi dawa za kulevya hapa ili hawa Marekani hawa waharibike, maana kama mimi kuwapiga siwezi, lakini tumieni Cuba, pitisheni madawa ya kulevya yaingie Marekani.
tuharibu.
Na unaweza kuona moja ya vitu ambavyo kwa Marekani sasa hivi vinawadhuru, vinaumiza ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo hicho kitu ndicho kilichofanyika China kabisa.
Kuna ile mitaa tunaonaga mateja wanasinzia, mitaa ya Marekani inaonyeshaga wanasinzia ovyo.
Marekani ndio.
Mimi kuna baadhi ya watu ambao huwa tuna share clips. Ukiangalia watoto wa Kichina shule wanachokifanya, skill set wanavyowezeshwa, I say yani sisioni, ndo maana wanapigwa sana vita kwa sababu watazidi kuwa bora zaidi na wanajitahidi.
Yeah.
Unajua watu wanadhani advantage ya China ni population peke yake. Currently nchi inaongoza kwa population ni India. Wanajitahidi kuhamisha production and manufacturing kutoka China kwenda India, lakini capacity ya Muhindi, Wahindi wana watu wengi, lakini human capacity yao ni ndogo sana. China wana mainjinia 20 million. Hebu fikiria milioni 20 ni mainjinia ambao wako certified au wanaotuma wanaokuja katika hizi nchi zetu. Yani sasa hivi China ana export knowledge au talent. China yani wao wenyewe si kupata kazi ya kiukandarasi, yani you have to be very big.
Okay.
Kwa hiyo wamewekeza sana kwenye elimu ya watu wao
Ya, na wakati tunaendelea pia kwa sababu point ilikopo ni ufanisi wa serikali ya Marekani, kuna point moja nikataka niingizie nikawa nimeisahau pia. Huu ukuaji wa teknolojia wa baadhi ya nchi sasa ndio unalazimisha Marekani ikae iangalie mifumo yake sasa ya kiutendaji, mifumo yake ya uzalishaji kama hivyo silaha na nini, kwamba kwa nini sisi tuna gharama sana, kwa sababu watakavyokuja jukwaa la kimataifa unakuta kama sasa hivi kombora labda Patriot moja ni labda dola milioni 1. Leo anakuja Iran labda ana drone ametengeneza ya bei rahisi ambayo ile drone inaweza ikafanya yale ambayo yanafanywa na Patriot. Sasa ile katika mawanda ya kimataifa ama katika anga za kimataifa inakuwa ni kama aibu. Aibu kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnatumia pesa kubwa sana kupata matokeo ambayo hata Iran naye anaweza akafanya. Leo unaongea Iran ana kombora ambalo ana mfumo wa ulinzi kama ambao labda huu mfumo wa Bavar 373 ni mfumo wa ulinzi ambao ndio kama Patriot vile ambavyo vinaweza kufanya. Leo ametengeneza na ule mwingine Zubin kama Iron Dome.
ambao ni kama Iron Dome.
Kwa hiyo vitu kama hivi sasa vinafanya turudi chini tuangalie, hapana. Huu ufisadi, maana ule ni ufisadi kutajirisha watu wengi, kwa sababu hizi nchi kama China, Urusi na uzalendo kwanza, tutumie pesa ndogo kwa matokeo makubwa. Kwa hiyo nadhani
Yeah. Sawa. So tumekwisha liangalia sehemu ya timu ya Donald Trump na tumekubaliana kwamba wengi wanaendana naye. Kwa hiyo MAGA ipo katika mikono salama. Cha kumalizia, nadhani mambo yatakuwaje kwa baraza kama hili na timu kama hii ikianza Januari?
Mimi nadhani mambo yatakuwa mazuri kwa Marekani na Wamarekani, especially raia wa kawaida na watu ambao wanapambana katika kupata hela zao za kihalali.
Yeah.
Lakini wale ambao ni wa magumashi wajanja wajanja, mfano kama the military industrial complex huko kwenye upande wa health industrial complex na kwengine kwengine, wategemea wakati mgumu. Ila kwa nje sasa, hapo ndo complications zote zinazokuja. Kuna baadhi ya watu ambao hatujawachambua sana, lakini ni hardliner. Kwanza asilimia kubwa ni hardliner ambao ni supporters wa Israeli, ambao katika kamati ambazo wamezichagua. Na ukiangalia track record yao, kwanza Trump ashasema mimi Urusi sio threat kwangu, wala sio adui, mimi simchukuli kama adui. Yeye adui wake mkubwa alikuwa ni kiuchumi, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, alikuwa ni Mchina. Kwa hiyo watu wawili ambao watakuwa kwenye wakati mgumu sana ni Mchina na Muirani. Na watu ambao wamewekwa katika hizi sehemu ni watu ambao wako very hostile, wanaita hawkish war hawks, watu ambao wanapenda vita dhidi ya Iran na proxies wake pamoja na Mchina. Sema tulivyosema Trump 2.0 ni tofauti na 1.0, hali ilikuwa ni tofauti, game imechange. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja kati ya mawili, either tunaweza kukawa kuna amani kubwa au tukawa karibu zaidi ya vita. Kama wataenda kibabe, people are not backing down this time. Kwa hiyo it is what it is, bring it on yani.
It is what it is. Okay.
Mimi binafsi yangu naweza nikasema tayari mabadiliko yameanza. Tunaona kuna nchi, kuna mambo makubwa, kwa sababu Trump tunamwangalia katika vitu vikubwa ambavyo vinatokea duniani sasa hivi. Kweli Marekani wana mambo yao yale ya ndani, hayo uhamiaji na mengine ambayo kashaahidi, bila shaka atatekeleza, kwa sababu wenzetu ahadi zinamata sana. Ukija kimataifa tunaona tunategemea tuone amani huko Gaza, kama mwenyewe alivyoahidi, lakini tunategemea pia tuone yeye pia amesema kwa Iran lazima watakuwa wataongeza misimamo zaidi, lakini tunajua Marekani ana majeshi yake yako nchi yako Mashariki ya Kati, mengine yamekuwa yanatakiwa yarudi nchini Marekani. Lakini mabadiliko ambayo tunaweza tukasema tumeanza kuyaona, tunaweza tukaona katika upande wa vita vya Urusi na Ukraine. Tunaona tayari juzi simu ya Olaf Scholz ambayo amempigia rais wa Vladimir Putin ghafla ghafla hivi, si kitu ambacho kwa zaidi ya miaka miwili tangu vita vile vimeanza. Leo Olaf Scholz anampigia rais wa Urusi, ile imefanya watu kidogo warudi na kujiuliza nini maana yake, au pengine baada ya Trump kuingia Ujerumani wameshakaa wakaona kwamba bora waongee na Putin. Na Putin kawaambia wazi, kawaambia kama bwana, mkihitaji gesi tunaweza tukakaa chini tena tukaongea, gesi ipo, mnaweza mkaipata. Kwa hiyo na ile pale pia hata rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akawa kachukia, akasema kwamba ukiongea na Putin unaondoa ile yale makubaliano yetu ama azima yetu ya kusema Urusi itengwe. Lakini pia rais wa Volodymyr Zelensky mwenyewe kagusia na kusema kwamba vita vitamalizika mwaka huu, yani mwakani, huu mwaka unaokuja, vita lazima vimalizike kupitia meza ya majadiliano. Na moja ya sababu kubwa ambayo inasemekana kupelekea hivyo ni kutokana pia na matokeo ya kijeshi yamekuwa si matokeo ya katika uwanja wa kivita yamekuwa si mazuri sana, ambayo hata yanakatisha moyo wale ambao wamekuwa wanaisupport nchi ya Ukraine. Lakini kiujumla maana yangu ilikuwa ni nini? Maana yangu ilikuwa ni kwamba hali si nzuri, ama kwamba kiujumla tunasema kwamba tutegemee tuone mabadiliko hayo kwa huo upande wa Ukraine na baadhi ya sehemu nyingine nyingi kimataifa. Lakini sera ya Marekani itabaki ile ile. Kila siku nimekuwa nasema kwamba vita vita vita, hiyo ndo sera ya Marekani.
Sawa sawa. Wewe mtazamo wako ni upi mwana SnS, jopo hili la Donald Trump kuhakikisha kwamba Make America Great Again inafanikiwa, sera za nje, sera za kimataifa, unaona mambo gani ambayo yatabadilika? Asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala, kwa na Ali Masubi na DJ Smart. Tukutane kwenye episode nyingine. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.